Kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutakuja kueleza wajibati saum. Sasa wajibu za saum kwamba nia na jamaa zake wote, na masala tuliyokhtalifiana, tuaddunia likulli yaumin au takfiniyatun wahida, ni vipi maulama watakuwa wameeleza. Hal tabiti nia lisihati saum ndio wajibu kwamba ulaze nia, mtu kaghafilika nia iweje? Tutaeleza kidogo, kisha tutaingia kidogo kidogo kwenye mambo sasa yanatakiwa kufanya katika somo yetu, mambo ya qiraa Qur'ani, kufutari, kufutarisha na mengineo, ili kama kujikumbusha zaidi mtu hujadiriki, unadiriki kwa wakati huu tuliokuwa nao. Kwa muda huu tutaruhusu maswali moja mawili kwa mada ambayo tulioizungumza. Kama kuna swali lolote kwa ufupi tutajibu. Wala tafadhali. Kuna leo sahibu wetu aliuliza sala safari, nafikiri leo itakuwa limejibika kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu katika mada ambayo umezungumzia kwamba katika masharti ya mtu ambaye ni msafiri ambaye anatakikana afungue ni kwamba ile somo yake iwe imeanza kabla ya kuingia alfajiri.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya safari ambazo kwamba ni ndefu, tunatumia mabasi ambayo sometimes wanaondoka saa 12 asubuhi, saa 11, na inakuwa alfajiri tayari ishaingia.
Ndio. Ndio.
Inaenda Kagera huko wapi, hii hukumu yake ni gani?
Na hukumu yake mpaka uingie. Al-akh anauliza kwamba tumeuzungumza kwamba mtu atakuwa kwamba ukiwa na nini na usipambaukiwe na saumu, usafiri kabla alfajiri, maana yake uwe nje ya nini ya saumu, ili upate hukumu ya msafiri. Sasa ukipambaukiwa na saumu, hukumu yako itaanza pale utapokuwa umefika masafa ya safari. Kwa mfano basi inaondoka saa 12, ushaingia katika somo na unajua huko mbele ukienda kutakuwa kuna mashaka pia ya safari. Kwa hiyo hapo sasa wewe hukumu yako ya safari itaanza kipengele cha masafa ya safari, tunasema kilo ngapi? 88. Ndio hapo utaanza kuchukua hukumu ya safari. Sasa kuanzia hapo utaweza kufutari. Kabla hapo inabidi uvumilie vumilie, kama umekumbana na mashaka upambane tu, kwa sababu ulikuwa umeondoka tayari, ushakuwa mwenye kufunga na pia upo katika mji. Kwa hiyo hukumu yako itachanguka mpaka utapoingia katika hukumu ya kwamba wewe nini ni msafiri, kama alivyokuwa afanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika hii riwaya aliyopokea katika Imam Bukhari na wazie wengineo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Mtume sallallahu alipokuwa ameondoka katika ghazwat al-Fath fi Ramadhan, sama hata balagha Usfana. Umesikia, amefunga mpaka kufika katika mji Usfana. Usfana maana yake takriban kutoka Maka mpaka Usfana za maulama wamesema takriban kilomita 199 kama hivi, maana kwamba zimefikia yale masafa uliyokadiria maulama. Kwa hiyo hapo unayo hukumu sasa ya kufungua kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana Nabii sallallahu alaihi wasallam hina kharaja li ghazwati al-Fath, alipotoka kwa ajili ya vita vya Fath fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, sama, alifunga hata balagha Usfana, mpaka alipofika Usfana. Thumma daa biinai, kisha akaagiza chombo kile, fihi ma'un, na kuna maji, fashariba naharan, akanywa mchana, liyarahu nasa faaftara hata kadima Maka, mpaka alipokuwa ameingia Maka. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipotoka Madina hakuweza kufutari pale kidogo mpaka kufika masafa ambayo yeye imeshahesabika msafiri, na ndio mahali panaitwa Usfana. Kinachokataliwa kwamba wewe umeondoka hali ya kuwa basi kutoka saa 12 uko katika somo, afu pale unaanza kugonga vitu vyako kwa sababu ni msafiri. Hiyo hairuhusiwi mpaka ufike masafa ya safari. Allah Taala a'lam. Swali jingine? Naam.
Nasema kwa sisi mfano unasafiri na ndege na ndege itaondoka mchana, kwa utasubiri mpaka ndege iruke alafu ndo ule au vipi?
Naam. Naam, kwa sababu wewe muqimu haram kufungua. Hata ikitokezea mfano muqimu ima katika madhhabi Shafii amesahau kulazania Au katika kauli jumhur tuseme mfano wake hakujua ile siku ni saumu au vipi, ameamka hana saumu, maka kunuia nia total moja kwa moja, huyu mtu haruhusiwi kula kwa sheria na heshima ya Ramadhani. Huyu mtu anaitwa anafanya kitu imsak, kujizuia. Kwa sababu gani? Kuheshimu mwezi wa Ramadhani, anajizuia, hataki kula mpaka jioni, lakini ile siku atakuja maji, atakuja kuilipa. Hivi ndio taratibu ya kisheria. Sasa wewe madam ndege yako inaondoka saa 10 au saa 7, ndio wewe muqim, bado hujakuwa msafiri. Mpaka usafiri ukisharuka kwa distance ambazo tulizungumza hapo, utakuwa wewe tena na walillahi alhamdu, safari siku hizi walillahi alhamdu, mashaallah. Ukishapiga daku yako vizuri masaa 18 unasafiri, hakuna shaka. Ndio Mtume akasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, kwani katika kula daku kuna baraka. Tutajua pia kufika mazungumzo tuyazungumzie kula daku. Watu wengi kutokana na kazi, kuchoka, tunadharau swala la kula daku, lakini ni ibada kubwa. Mtume swalla salam anapokuambia katika kitu fulani kuna baraka ndani yake, lazima uzitafute ile baraka. Na watu wanashindwa kula daku kwa sababu gani? Wame mentality yao pia kwamba kula daku kwanza upige pilau kubwa kidogo, wali na maji. Daku hata tende na maji, unakuwa umepata fadhila za nini za kula daku. Allah Taala a'lam. Tutakuja kuizungumza. Haya, swali la mwisho itakuwa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi.
Swali langu mwalimu lilikuwa kwenye nyakati na vyombo ambavyo tunavitumia kwa sasa katika usafiri na vile vyombo vinatumika huko nyuma. Kwa mfano umesema kilomita 88. Kuna watu sasa hivi wanakaa zaidi ya kilomita 200, anasafiri kwenda kufanya kazi kila siku, anakwenda na kurudi. Hii inakuwa imesimama vipi labda?
Sawa. Ikiwa mtu katika sheria tunasema zile adharurat tubihu mahdhurat, lakini inachukuliwa hukumu pia la hukma ala nawadir. Ikiwa mtu ndo ada yake kila siku, ndo kaida yake kwamba huyu mtu bwana anakwenda masafa takriban 200, sheria haimzuii kwa sababu masafa 80 kashavuka. Sasa umevuka ndani ya dakika 2 au umevuka ndani ya masaa 12 zile 80, kwa sababu sasa umeenda. Zamani watu walikienda kwa miguu, kwa wanyama, ndio mashaka yalikuwa mengi. Ama sasa hivi mashaka yamekuwa yameondoka kwa kiasi fulani, kwa sababu wewe unakuwa masafa haya tuliyozungumza. Kwa mfano kwa gari, tuchukulie mpaka Chalinze, mtu anaweza kwa muda wa saa moja tu kwa gari ndogo akawa amefika, au saa kasorobo kama spidi iko vizuri akawa amefika. Wenzetu waliokivuka masafa kama hayo kwa uchache masaa 8, masaa 12, inategemea kwa kipando alichokuwa nacho. Sasa hapo ikaonekana kidogo kuna uzito, lakini kama hamna uzito na wewe hii ni shughuli yako. Kwanza daima la tutakatu sharia adatan, sheria haichukuliwi kama ni ada, ishakuwa ni kaida yako, inabidi wewe uchukue azima kwamba wewe kwako wewe itakuwa tena hakuna ruhusa ya kufanya nini, kwa sababu utakuwa kila leo unachezea dini ile, hakuna mwenendo. Wewe jitahidi ujipange, kwa sababu hakuna mchezo mchezo katika sheria, maana ishakuwa ni kila siku. Lakini kama kwa namna ya kisheria ruksa ya kwamba kufungua unayo kwa sababu masafa yametimia. Ruksa ya kufungua unayo kwa sababu masafa yametimia. Haiangaliwi kwamba umepata wepesi au hujapata wepesi. Kinachoangaliwa kwamba ile azma yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa antasumu khairul lakum, kufunga ni bora kwenu nyinyi kuliko kuwa kuftari. Kwa hiyo kwa sababu gani? Mtume sasa ametuambia man fata yawman fi Ramadhan, yote aliyopita siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, la yujbiru hatta law sama alfa yawmin au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuja kuilipa kuiunga siku kama hiyo moja tu ya Ramadhani hata kama atafunga siku 1000. Sasa wewe una uwezo, mfano unatoka zako hapa mpaka nini Iringa kwa ndege muda wa dakika 40 tu, ya nini ufungue? Haina haja ufungue, kwa sababu Ramadhani ni mwezi mwingine kabisa, ni special month, haifanani. Kwa hiyo lazima ujiweke katika ibada. Allahu Taala a'lam. Kwa hiyo kiufupi, jawabu linaangalia na situation ambayo ulikuwa wewe upo. Unaweza, alhamdulillah. Huwezi, ruksa ipo. Allahu Taala.
Mungu atujalie kwa haya machache miongoni ambao yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عن المسلمين. صلى الله عليه وسلم.